Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la kusudi tunaendelea nalo. Tumeshakuwa na vipindi kadhaa zaidi ya 10. Kwa hiyo kama hujafuatilia, ninakushauri upate nafasi ya kufuatilia. Tunaendelea na darasa la kusudi na tunajifunza namna ya kutambua kusudi, namna rahisi kabisa ambayo inaweza kumsaidia mtu kulijua kusudi la kuishi kwake. Na nafikiri kwenye kile kipindi cha mwanzo kabisa nilizungumza fundisho hili au somo hili ni matokeo ya struggling nyingi ambazo nilizipata wakati ninatafuta kujua kusudi, na Mungu aliponisaidia kujua kwa nafasi ambayo nilijua, nikaanza kupata tena shida nyingine ndani, ninamsaidiaje mtu mwingine? Ndipo Mungu akanisaidia kujua hiki ambacho ninakifundisha, na kwa namna ambayo sio, haikuwa tu rahisi, ilikuwa ni kama mkusanyiko na wa vitu vingi, na Mungu amenisaidia pia kuweka kwenye maandishi. Kitabu kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi, kinapatikana hard copy Dar es Salaam na Dodoma, kwa maana ya hard copy, lakini kinaweza kupatikana sehemu nyingine yoyote kwa kutumiwa mtu kwa gharama zake. Tulianza kuangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi ambayo yatageuza kabisa fahamu zetu na hatima zetu. Na jambo la kwanza tulisema kusudi la mtu lilikuwepo au lilitengenezwa kabla ya mtu kuwepo. Kusudi lako, kusudi langu lilikuwepo kabla yangu. Na jambo la pili, thamani ya maisha ya mtu iko kwenye kujua kwa nini yuko duniani. Jambo la tatu kasema urefu wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi. Urefu wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi na maagizo yanayoambatana na kusudi. Jambo la nne tukasema actually tuliishia jambo la tatu, urefu wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi na maagizo yanayoambatana na kusudi. Na hapa nilitoa mifano kadhaa, na kuna watu ambao wamekatiza maisha yao kwa sababu ya kutoka nje ya kusudi. Sasa jambo la nne la kufahamu kuhusu kusudi, umri wa mtu hauzuii kulijua na kulitumikia kusudi. Umri wako, umri wangu hauzuii kulijua na kulitumikia kusudi. Kuna watu wanapata shida, wanasema nahisi nimeshachelewa, na nafikiri nilitakiwa nijue nikiwa mdogo, ni hivi vitu nitakiwa nijue nikiwa mdogo. Ni kweli inawezekana kuna vitu ambavyo tungejua tukiwa wadogo, tungejua mapema zaidi, tungefanya zaidi, lakini hiyo bado haipaswi kuwa kizuizi cha kuanza mahali ambapo tumefahamia, mahali ambapo tumejulia. Inawezekana ni kweli unatamani ningejua zamani, lakini zamani haitakusaidia tena sasa. Kwa hiyo unaanzia pale pale. Kujua kusudi naweza kusema haihusiani sana na umri. Na pointi yangu iko wapi? Kwamba hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi, kwa sababu nikikwambia umechelewa kujua kusudi sitakuwa nimekusaidia. Nikwambia umewahi sana kujua kusudi pia sitakuwa nimekusaidia. Ninachotaka kukwambia, anzia pale ambapo umejua. Umejua ukiwa na miaka 60, anzia hapo hapo kulitumikia kusudi lako. Kuna watu wamefanikiwa. Kuna mtu kuna migawa maarufu sana duniani. Yule mwenye hiyo mgahawa alijaribu kila aina ya maisha akafeli. Alijaribu biashara akafeli, alijaribu ajira, alikuwa ni kati ya watu ambao aliajiriwa lakini hakufanikiwa, mpaka amekuja kustaafu akiwa na miaka 65, ndipo akaanza idea fulani ya biashara fulani, na kila mtu alimuona ni mtu asiyefaa, hawezi kufanikiwa, umeshashindwa miaka 65, unawezaje kufanikiwa? Lakini leo hii tunavyoongea, migawa yake iko kila nchi duniani. Kila nchi duniani ina mgawa wake, na ile migawa yake ina picha yake. Ukiangalia ile picha, ile logo ya mgawa ni picha ya mzee fulani hivi, ni kama picha ya black and white ya mzee. Kwa hiyo unaweza ukaona Alianzia akiwa na miaka 65 na amekuwa anajulikana dunia nzima. Kwa hiyo lugha ya kuchelewa haitoki kwa Mungu. Lugha ya kuchelewa ni lugha inayotoka kwa shetani. Usije ukakubali hiyo sauti inayokuambia wewe umeshachelewa, wewe umeshachelewa. Hapana, unaanzia hapo hapo ulipo. Ni ajabu sana, kuna mtu ana miaka 30 na anasema amechelewa, na mwingine ana miaka 50 na anasema amechelewa, lakini kuna mwingine ana miaka 60 anaona bado anaweza kufanya jambo. Kwa hiyo unagundua hii lugha ya kuchelewa inatoka kwa shetani. Unaanzia hapo hapo ulipo. Mungu alipokupa fursa ya kuanza ndipo mahali ambapo unaanzia. Kwa hiyo muda sahihi wa kulijua kusudi na kuliishi au na kuanza kulitumikia ni sasa, ni sasa, bila kujali hiyo sasa yako una umri gani. Kwa hiyo lakini pia kwa upande mwingine kuna watu wanajiona ni wadogo. Yaani mtu ana miaka 25 anajiona bado ni mdogo, anajaribu kujilinganisha na mtu wa miaka 45, 50, bado nina muda. Huyu pia anakosea. Unaanzia pale pale. Kama umepata nafasi ya kusikiliza hili fundisho, mimi ninawaambia hata watoto wangu tangu mapema kabisa, kwa sababu mtoto wetu mkubwa ana miaka sasa hivi hii 2024 ana miaka 15. Kwa hiyo nawaambia kabisa kwamba unatakiwa ujue kwa nini unaishi duniani. Unatakiwa ujue kusudi lako. Hata mwingine yule mdogo wa miaka 14 pia 13 namwambia unatakiwa ujue uko duniani kufanya nini. Kwa sababu ni kweli mimi binafsi nilijua baadaye, naweza nikasema labda nilichelewa, japo sio lugha sahihi kama ambavyo nimefundisha, lakini pale nilipojulia ndipo nilipoanzia na nikaanza kulikimbiza, na ninalikimbiza kabisa bila kujali nina umri gani. Lakini kuna mwingine ana nafasi ya kujua mapema. Kwa wewe ambaye umri wako uko chini, umri mdogo, usiseme bado nina muda, anzia hapo hapo. Na wewe ambao unafikiri umri wako umeenda, bado unaweza kuanza hapo hapo, kwa sababu umri hauzuii kulijua kusudi na kulitumikia. Nimewahi kusikia story ya bibi mmoja ambaye aliokoka akiwa na miaka 72. Alikuwa anaishi Ulaya huko. Aliokoka akiwa na miaka 72, na alipookoka akagundua kwamba amechelewa, kwamba angeokoka akiwa mdogo mapema angefanya vitu vikubwa. Kwa baada ya kuona kwamba umri umeenda, anasema akamwambia Mungu, sina umri wa kufanya vitu vingi, umri wangu hauniruhusu kufanya vitu vingi, kwa hiyo sitaki tena kuhangaika, nataka kitu kimoja tu ulichoniumba kufanya, na nikikijua hicho nitakifanya kwa nguvu zangu zote kwa miaka ambayo nitaishi mpaka ninaondoka. Yule bibi akagundua kwamba Mungu ameweka ndani yake kuponya wagonjwa. Mungu amemuita kuponya wagonjwa. Kwa hiyo yule bibi alianza kufanya ile kazi kwa bidii kubwa sana, na ndani ya miaka 10 mambo ambayo aliyafanya, wagonjwa ambao aliponya walikuwa ni wengi sana kuliko hata mtu ambaye ameokoka miaka mingi. Ilifika mahali alipokuwa anaishi, kijiji alichokuwa anakaa au mji aliokuwa anakaa, mpaka hospitali walijua, wakawa wanasema, bwana, ugonjwa huu, daktari kabisa anasema ugonjwa huu kikushinda unaupeleka kwa yule bibi. Maanake bibi alifanya kusudi lake bila kujali umri wake, na aliishi miaka 10 tu mbele. Ndani ya miaka 10 alilitumikia kusudi lake. Unaweza ukalitumikia kusudi lako kuanzia popote ambapo unalifahamu. Nilikutana na mzee mmoja. Huyu mzee alikuwa na miaka 92 wakati huo. Nilikuwa ni kijiji kimoja Dodoma vijijini, nilienda kuhubiri. Yule mzee akawa, nilihubiri, nilifundisha kuhusu somo la kusudi. Yule mzee tunatoka, anasema naomba uniombee mtumishi wa Mungu. Yaani nimegundua natakiwa kufanya bidii kulitumikia kusudi langu. Mzee wa miaka 92 anasema natakiwa kulitumikia kusudi langu, na nimegundua nimekuwa sina bidii ya mifungo na maombi. Kwa hiyo ninaanza bidii kabisa kuanza kufunga na kuomba, na Ndani yangu ninaona mimi natakiwa kuwa naenda kuombea wagonjwa hospitali. Na huyu mzee alikuwa ana tayari tangu akiwa na miaka 90 alikuwa ana tabia kwenda hospitali kuombea wagonjwa. Anaenda anaambia mimi tu ni mtumishi wa Mungu, nimekuja kuombea wagonjwa, na akawa amepata kibali kwenye ile hospitali ya kile kijiji, anaombea wagonjwa. Na hapa anataka aongeze bidii. Mzee wa miaka 92, ilinitia wivu sana. Unaweza ukaona, lakini unakuta kuna kijana mmoja wa miaka 25, 24, 23, 20, miaka 30 amekata tamaa eti kwa sababu tu amejaribu ameshindwa, amejaribu tena ameshindwa, kwa sababu hakufanikiwa kwenye eneo labda la elimu au jambo fulani, amekata tamaa. Mungu akuponye na hiyo roho ya kukata tamaa. Unaweza kulitumikia kusudi lako bila kujali umri wako. Katika umri wote ambao Mungu atakupa nafasi, Mungu anaweza kukusaidia kuliishi kusudi lako. Na kwa nini Mungu ana shida sana na umri? Kwa sababu Mungu anao uwezo wa kurejesha miaka ambayo unahisi umeipoteza. Hata kama unahisi ulipoteza miaka, Mungu anao uwezo wa kurejesha miaka iliyoliwa. Anayo uwezo wa kurejesha miaka iliyoliwa. Ibrahimu alianza kuliishi kusudi lake akiwa na umri wa miaka 75. Akiwa na umri wa miaka 75. Mungu akubariki sana. Sitaki hizi video ziende muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kipindi kinachofuata nitaanzia hapa alafu tutaendelea. Asante sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Usiache kusubscribe kwenye YouTube ili uweze kuwa unapata notification wakati tunafanya vipindi hivi. Amen. Barikiwe.